Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, leo ni uzinduzi wa album ambayo inaenda kwa jina la Afro East, album ambayo Harmonize mwenyewe ameweza kutangaza kwamba ni lazima pale Mlimani City mambo yawe mazito iwezekanavyo. Sasa unaambiwa wakati tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kuisherehekea hii, yani wakati kila mmoja yuko tayari kwa ajili ya kwenda kutazama kila ambacho kinaenda kufanyika, Harmonize ameweza kutangaza balaa ambalo linaweza likajitokeza kwenye huo mkusanyiko ambalo ni balaa la CORONA, na ameshatoa tahadhari kwa kila ambaye atapata airtime ya kuweza kuhudhuria ahakikishe ya kwamba ametake action, yani ameweza kutake precaution ama action juu ya suala la CORONA ambalo at any time linaweza likajitokeza na kuleta madhara makubwa zaidi kwa jamii ya wale ambao watakuwa wameenda kuhudhuria kwenye uzinduzi wa hii album yake ambayo inaenda kwa jina la Afro East. Labda kwa wewe ambaye hujapata airtime ya kuweza kufahamu ni kwa namna gani ambavyo Harmonize amejipanga, mimi naomba nikusogezee hii habari kwanza kwa kile ambacho amekiandika, na kisha nitakujuza baadhi ya vitu ambavyo tayari ameshavisema ya kwamba ni lazima vitajitokeza, na unaambiwa nyomi ya watu ambao wamealikwa haina hesabu. Harmonize aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: taarifa kwa umma, kwa ndugu zangu waalikwa, leo hapa Mlimani City tukifika tujitahidi kujizuia kusalimiana kwa kupeana mikono, kwani tuchukue tahadhari kwa hili janga linaloitesa dunia, hashtag CORONA. Lakini pia red carpet kutakuwa na maji maalum ya kuosha mikono kabla hujaingia ndani. Naomba tuzingatie maelezo haya ndugu zanguni, na Mungu ibariki dunia, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania for the Afro East 2020. Ukiwa ni ujumbe ambao Harmonize ameutoa kama sehemu ya tahadhari, tutegemee kuyaona maji maalum. Sasa haya sijajua kama ni maji ya upako, lakini tutegemee kuyaona maji maalum kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa CORONA. Wanasema ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia kadhaa, lakini moja kati ya njia kubwa zaidi wanaiita sniffing. Wale ambao ni wazungu nadhani mnaweza mkatuelekeza maana halisi kwa Kiswahili, lakini wale ambao ni mwenzangu na mie sasa ambao Kiingereza kidogo hakijakaa vizuri, sniffing wanasema ni kama kupiga chafya fulani hivi, ambako unapopiga chafya bila kuzuia mdomo, basi vinatoka vimelea ama chembechembe ambazo zinaweza zikasababisha ugonjwa huu kuweza kuhama kutoka kwa binadamu mmoja kwenda mwingine. Lakini right now tumeona nchi za wenzetu, hasa hasa nchini kule ambapo ugonjwa umetokea, nazungumzia China na nchini Marekani pia wameweza kuchukua tahadhari moja nzito ambayo inaweza ikaja kuwa msaada kwa baadhi ya watu ambao tayari wameshajikuta na huu ugonjwa. Unaambiwa kwamba ni lazima uvae kitu ni kama maski ambayo inazuia kidogo hao wadudu ambao wanapelekea we kujikuta wameguswa na huu ugonjwa. Lakini pia wanaweka tahadhari kubwa sana ya mikusanyiko, hawaruhusu mikusanyiko kama zamani. Kwa nchini Tanzania siku ya jana pia tumepata habari hii kutoka kwa moja kati ya viongozi wakubwa zaidi, yani kiongozi mkuu wa nchi Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Pombe Magufuli aliweza kusema kwamba jamani, janga la CORONA ni janga la dunia, sio la Tanzania. Ni janga ambalo kila nchi inapambana kuhakikisha kwamba halijitokezi kwenye nchi yake, na kila nchi inajitahidi kuhakikisha kwamba wana wing kuhakikisha kwamba watu wake wako safe. Kwa Tanzania bado hakuna ripoti ambayo imetolewa juu ya huu ugonjwa, lakini anasisitiza kwamba inatakiwa watu wajilinde vile iwezekanavyo, na inatakiwa karibia pale unapoipata nafasi ama fursa, hakikisha haukaribiani na watu ambao huwafahamu, lakini pia hakikisha haugusani na watu ambao huwafahamu.
Lakini rais alisema kwa wale ambao ni wapenzi na wana wasiwasi, hakikisha hambusiani na chumbani hamfanyi jambo lolote lile. Ilikuwa ni moja kati ya ushauri tu ambao aliutoa, lakini all in all ni kwamba ugonjwa huu tayari umeshaiteka dunia. Leo tukiwa tunaelekea kuisherehekea siku ya mfanano wa siku ya kuzaliwa kwa Konde Boy, namzungumzia Harmonize, tayari na yeye ameshatoa taarifa juu ya hili tatizo, lakini pia ameshatoa list ya watu maarufu ambao wanaenda kujitokeza kwenye hii sherehe yeye ambayo ameshaiandaa na tayari iko hot, iko lit. By the way, kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, basi HB_hasbillion tutakuwa pia live kwa kutumia akaunti yetu ya Instagram na mtatazama kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Lakini pia wale ambao mmekuwa ni wafuatiliaji kupitia YouTube channel yetu HBTV, hakikisheni kwamba mnatazama vyote ambavyo vitakuwa vinaendelea, kwa sababu ni lazima pia tutaluka live kuhakikisha pia mnapata habari hii kwa uharaka zaidi. Naomba niwasogezeni muangalie mastaa ambao wako kwenye listi na ambao wanaenda kujumuika kwenye huu uzinduzi wa Afro East.
Has video. Has video.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.